Jeannine anaingiza cross ile, yuko pale Anastasia anaiseti kwa Precious. Jaribio hili alikuwa anajaribu kuachia mkwaju huu Precious, ama ni mpira ulikuwa na mashaka na matatizo. Precious ameanza kama alivyokusudia awali. Aregash amejipimia pa kuelekeza mpira ambao bado uko ndani ya uwanja. Inaweza ikawa nafasi kwa Yanga kuandika bao. Yes, wanapata bao la kuongoza Yanga Princess, akiwa na gaga chini mchezaji wa Alliance Girls, lakini haiwezi kubadilisha kitu. Tayari wanapaa Yanga Princess. Ilikuwa ni katika mazingira hayo, Aregash aliiforce ile ikaonekana kama imeenda mbali, lakini Jeannine akairudisha tena, kaenda kupambana Ritticia Nabbosa akiwekewa head ambayo iliwekwa na Agnes Palangio.
Goli la kwanza kwa Yanga Princess
Hivi ndivyo ambavyo amekubali Alliance Girls,
limefungwa na mchezaji jezi namba 37 Ritticia Nabbosa.
wamepata bao namna hiyo. Palikuwa na nini hapa? Ipo namna ambayo alifikiwa mchezaji wa Alliance Girls na Ritticia Nabbosa, lakini mwamuzi anaamuru nini? Mchezaji anaambia akatibiwe nje kule. Kona nyingine itumbukizwa hivyo, ikagongwa heda ambayo ilikuwa almanusura. Gash ndiye amebeba jukumu hili wakati huu. Tumbukiza mpira ule, cheza Diana! Yes! Diana William Nali anaiandikia bao la pili Yanga Princess. Wako pazuri Yanga Princess. Binti anaipanga, anatamba Dar es Salaam, anatamba Azam Complex, anatamba mbele ya Alliance, anamtungua golikipa wa zamani wa Yanga Princess Husna Zubeir Mtunda. Amegaragazwa na amegaragara kweli kweli, na alikuwa kwenye kiwango cha juu cha furaha mlinzi wa zamani wa Simba huyu. Prudence Igwe ameshusha chini kwa Winke Tekari Kinyua. Kinyua amemwona Lydia Akoth. Aregash amecheza na Winke Tekari Kinyua, inatumbukizwa cross ile, Jeannine anaifuata. Oh yes! Yes, Protasia Pius Mbunda. Unaweza kusema ni striker, hapana, ni mlinzi. What a finish! Anakwenda kuwafanya wenzake wa dance tena, haelewi cha kufanya Sultan, na anaona kama muda unamsaliti. Bao la tatu anaandika Yanga Princess, na muda wenyewe ukiwa unaenda matiti, lakini umesalia kidogo. Winka Tekari Kinyua aliijaza ambayo ilimshinda Jeannine, lakini ikatua katika mguu wa Protasia Pius Mbunda. Yes, what a finish, beautiful. Moja kati ya mabao bora kabisa kuyashuhudia msimu huu wa ligi kuu ya wanawake katika mechi ambazo zimekwisha chezwa. Na akashangilia kimamton, akakunguta mkono kuzungusha kidole. What a cross, but what a finish. Bao zuri kabisa. Yamkini hili ndio bao zuri sana katika mchezo huu. Lydia Akoth, Protasia Pius Mbunda. Protasia anaingiza cross, Jeannine Mukandayisenga! Chuma ya nne, Jeannine Mukandayisenga anawapa salamu, anawaambia nipo. Ametafuta sana bao, amelipata. Anaandika bao la nne kwa Yanga Princess. Protasia Pius Mbunda amefunga na ana assist. What a finish. Haamini Husna Zubeir Mtunda alichokifanya Jeannine Mukandayisenga amekifanya sana msimu uliopita, na anaikumbusha jamii ya mpira bado nimo na mimi ni yule yule, sijabadilika. Mitungi minne wameshachukua Alliance, kazi ni pevu, ikiwa zimesalia sekunde chache tu kukamilika kwa mchezo huu.